Christian Bella, CB, mambo ni aje brother?
Naam. Kama kawa.
Show ilikuwa ya kibabe sana.
Thank you so much, bro.
Ni kawaida yako.
Kama kawaida. Yeah, man. Yeah.
Inaonekana leo ulikuwa na mashabiki wana hamu sana na wewe. Show kama hizo wamezimiss kutoka kwako.
Yeah, simwana nimeshinda kuperform ngoma nyingi. Yeah, kwa hiyo tulikuwa bendi kama tatu. So imeenda vizuri, lakini cha muhimu show imeenda vizuri.
Imeenda vizuri.
Umeona mtikio wa watu, eh?
Kabisa kabisa.
Yeah, watu wanapenda live band sana. Watu wanapenda live, let's say live performance. Watu wanapenda sana vitu viwe live.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tukiendekeza live tutaona tunakutana matajiri, tunakutana watu ambao watokagi. Mara nyingi show zetu mtu akibook anakuambia playback, huwa wanafikiri kwamba playback ni kazi ya vijana fulani tu ambao watoto wa 2000 ndio wanaenjoy zile playback. Kwa hata mimi mtu akinibook hajafikia amount, namwambia basi tufanye playback. Anasema ah, playback watu wanachukulia kama show fulani hivi, yani ina hadhi ya watu fulani hivi. Lakini ukisema live unasanya watu ya aina zote, wakubwa, vijana. Ya live performance inakuwa raha sana, utamu sana.
Naona enjoy sana show za live.
Mimi si ndio imenikuza? Si ndio imenikuza? Nimezaliwa kwenye live music ndio imenitoa, ndio nafanya kila siku. Yaani mimi niko labda kwenye show 100 naweza kufanya labda playback 3 au 2 kwenye show 100. Ya pale nakuwa labda kwenye harusi watu wamelia sana budget, inatoka kwamba mtu akwambia njoo fanya basi playback.
Show zako za ambazo ni za live unakiwa unanyosha sana hela mpaka watu wanakimbia.
No, kawaida tu.
Expensive. Kawaida mpaka watu.
Kawaida, kawaida tu. Kiwango changu ambao kinanitosha kama CB Obama ambao na ngoma nyingi ambazo zinapendwa. Ndio maana niko requested sana kwenye mashow. Na kiwango changu, kiasi changu tu kinanitosha.
Ni kipi hicho?
Ha?
Kipi hicho?
No, mimi sio mtu akuja kusema kwenye media kwamba mimi amount yangu ni hivi. No. Sio professional.
Sio professional.
Sio professional kuja kutaja ma amount. I don't think kama ni professional. Iwe kidogo iwe kikubwa. Sidhani kama ni sahihi kuja kusema amount. Simu si zipo. Tunaongea tu kwenye simu. Tukishindwana tunamalizana kule kule. Kuleta huko unaweza kusababisha mtu mwingine aogope. Kumbe mnaweza ka discuss. Naweza kusema hapa milioni sijui ngapi, mtu akaanza kuogopa kunibook.
Kuna mambo makubwa.
Kumbe na mimi nimeongeza sifuri tu. Kumbe nimejaza ili waone kama hey, Bella kumbe anachukua hivi. Hasa na kama naanza kufanya watu waniogope bure nakimbiza wateja. Iwe kikubwa iwe kidogo, mimi na siwezi kuisema mbele hadharani.
Leo nimeona wakati watu wanakutuza hela kwenye show zako. Mara nyingi wamekuwa wakikutuza sana. Leo mpaka zingine unaziacha kabisa.
Da bro, mimi nikiimba lazima watu wanitunze kwa sababu mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji ambao naimba vitu ambao yenye hisia, alafu vocal wangu ni vocal yenye utamu. Vocal wangu ni vocal tamu. Tune yake tayari. Alafu naimba vitu ambao watu wanapenda. Kwa sauti yangu nikiimba lazima usisimuke, lazima utoe hela. Ndio maana kwenye show zangu watu wanakuja kunitunza sana. Nimezoeleka tu hivyo. Umeona leo nimevua koti mpaka nimeweka hela kwenye kwa sababu na pale ilikuwa time tu mdogo.
Koti. Time ndogo ukaokota zaidi.
Ningesema niendelee pale, yani ningekuwa umeona ile imeshikiliwa kwenye koti sasa hivi. Kwa hiyo si mchezo.
Koti ni kubwa sana ile mtu wangu.
Koti ni kubwa, itabidi hela, mifuko imejaa. Si umeona mifuko kote?
Imejaa, yeah.
Hapa mifuko imejaa na koti imejaa. Yeah.
Show yako kubwa ambayo uliwahi kufupwa hela nyingi sana ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa Bongo Star Search ya mwaka final ya BSS, ilikuwa mwaka 2017, sijui 17 hivi. Watu wanaijua hiyo show. Kwa hela za Kitanzania ndio hiyo show nilipata hela nyingi, lakini ukiachana ile show ambayo nilipata hela nyingi sana, kuna show moja ilikuwa inaitwa Black Tie, tulikuwa na Wema Sepetu. Kuna tajiri mmoja anaitwa John Chibangu. Watu wanajua hiyo story. Alinitunza kama dola 30,000 kwenye stage.
Alikutuza dola 30,000.
Kwenye stage. Na ilikuwa 2000 na ndio hii ndo nikabook direct kwenda South Africa kushoot Nishike Nikushike South Africa. Kwa pale akanipa mimi dola 30,000 na chini alinipa mimi hela nyingi sana. Sasa hivi ni general. Sasa hivi ana cheo kubwa sana Kongo. Watu wanamjua John Chibangu.
Ukimgugo unamuona ni kiongozi sana majeshi. Yule alinipa mimi hela kwa sababu sio mkaji hapa. Kwa ajili ya nani kama mama, alikuwa anapenda mama yake, mama yake ameshafariki. Kwa hiyo alikuwa anatafuta siku ataniona. Alitoka Kampala, alinifuata ili anipe hela tu. Huo mimi kuna kutana watu ambao amenitafuta baada ya miaka 5, 6, 7 kwa ajili ya wimbo fulani hivi. Kwa hiyo kiharaka haraka kwa hela za kigeni ni hiyo ile ambao nilikuwa na nishike mkononi, ngoma nishike, alafu sikupanga kama naenda kuishoot wapi.
Ndio ilikuwa hiyo.
Nilikuwa sijui naenda kushoot wapi. Jamaa alivyokuja katia mzigo T, nikavuta waya South Africa, nikaenda kushoot video ile. Kwa hiyo ukiachana ile ni ile final BSS. Ukigugo utaona ni kama mwaka 2017 hivi. Iko YouTube.
Urunguti ilikuwa ni hatari.
Nilivua nguo nikaweka koti chini kwa sababu mifuko imejaa. Ilikuwa ile inakuja mpaka tulistopisha watu. Ilibidi nistopishe watu wa stop kunitunza. Kwa sababu nilikuwa sijui ninaweka hela wapi. Ilikuwa inaanguka, koti imejaa, nikashindwa pa kuiweka. Yeah, it was so amazing.
Na ulivyohesabu ilikuwa shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana, sikumbuki exactly, lakini ilikuwa pesa nyingi sana. Kipindi kile ilikuwa pesa nyingi sana.
So show kama hizi hapa unaweza milioni 10.
Ilikuwa inaenda hata zaidi ya milioni 10 hivi. Sasa sikini kwa nikupe nyingine. Nimefanya show Dodoma, bahati nzuri ilikuwa wabunge wa mawaziri, kipindi cha wabunge wako kule. Alafu na chuo iko open. Ilikuwa nyama choma ya Boss Ngasa. Akupe hiyo V-clip. Bro, nilipata hela. Eish. Mawaziri, wabunge wote ndani ya nyumba. Sasa wao kwanza ndio walijaza mimi mifuko. Wote.
Lijaa hatari.
Wote. Nafikiri wanakumbuka. Wanakumbuka hiyo issue. Walikuwa karibia wote mule ndani. Kwa hiyo walikuwa wanaimba vitu ambao wanawafurahisha. Walianza kunitunza pasa mpaka mashabiki wote kuanza kunitunza. Nikatunzwa, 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 Yeah.
Ni baraka lakini kutokana na mashairi.
Sisi sio watu wa kujisifu, lakini kwa sababu umeniuliza ndio maana naongelea vitu vya ukweli ambao vipo, huwezi kuvikataa. Ya, ndio hivyo.
Shukrani sana, tutafuta muda tuongea zaidi.
Pia habari njema ambao nitawaita, umeona hii ni wewe wa kwanza nakupa exclusive kabisa. Natakiwa nazindua album mwishoni wa Oktoba.
Oh.
Hiyo album ni rumba.
Rumba kabisa.
Matajiri wamelia sana, hamna muziki wa rumba tena. Wamesema wao hawezi kuzungusha macho kwenye maklabu. Wamesema wao hawezi kuzungusha macho. Tupigishe ile tumbene, tumbene, tumbene. Matajiri wanalia, wamesema Bella vipi tutengenezee album ya rumba. Nimesikia kilio cha watu wanapenda muziki wa live. Nakuja na album inaitwa Rumba. Volume 1 itakuwa volume 1 na volume 2. So naanza na volume 1 ambayo ni marumba tu ile. Kwa hiyo Oktoba mwishoni ndo nitazindua hiyo album.
Mwishoni.
Na sehemu yenyewe ni warehouse, nitafanyia warehouse. Nimekupa exclusive, naomba utaratibu itakuja, nitafanya press, nitawapa utaratibu za namna nitaachia ngoma, nitaziachia vipi. Nitatoa utaratibu. Nafikiri hiyo tayari uko nao, unaweza kafikisha ujumbe kwa Watanzania wajue kwamba nafanya hii ni event yangu sasa. Haitakuwa kwamba nimeimba kidogo, mseme nimeimba kidogo hata baki na hamu. Hiyo ni event yangu. Nitachukua watu wachache kunisindikiza, lakini hiyo siku nitaperform kama sijawahi kuperform vile. Nitakuja kinyama sana. Sitapiga masarakasi, sitaruka hivi niruke. No, ni siku ya masauti. Mimi nitakuwa nasimama hivi inafunguka ile napiga ile mavoko naimba. Sijui nitalala wapi. Yaani ile wiki sijui nitakuwa nitalala wapi kwa sababu nitaimba kama angel. Nitatumia mbinu zangu zote za kuimba ili niimbe bora.
Kwa itakuwa ni
Nitatumia mbinu zangu zote ili niimbe zaidi ya ninavyoimbaga kila siku.